Pendo langu ninakupa kwa sababu wewe Bwana Mungu unanipenda. Pendo langu ninakupa kwa sababu wewe Bwana Mungu unanipenda.
Pendo langu, pendo, pendo langu, pendo, pendo langu.
Pendo, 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 pendo langu. Pendo, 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 pendo langu. Pendo, pendo langu, pendo langu. Pendo, ni pendo, ni pendo, pendo langu. Ninakupa kwa sababu wewe Bwana Mungu ndiwe Mwokozi. Pendo langu ninakupa kwa sababu wewe Bwana Mungu ndiwe Mwokozi.
Pendo, pendo langu, pendo, pendo langu, pendo, pendo langu.
Pendo, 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 pendo langu. Pendo, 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 pendo langu.
Aliyependeza Bwana
katika maisha yake, katika maisha yake. Huyu ndiye kuhani mkuu aliyempendeza Bwana katika maisha yake, katika maisha yake.
Nyuma yetu ya majani. Kwa wote tuelekee kule kwa ajili ya kwenda kubariki. Baada ya kubariki tutafuata misa takatifu. Baada ya kubariki tutafuata misa takatifu. Kwa wote tuelekee kwenye jengo letu kule la nyuma ya padri. Mara tu baada ya hapo tutaanza misa takatifu baada ya kubariki nyumba ya padri. Tupige makofi, tusishangae watoto, tunapiga na makofi pia. Tukimpokea Baba Askofu.
Katika maisha yake, katika maisha yake. Kuhani mkuu,
alama na ishara ya Kristo.
Chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani.
Kuhani milele.
Umetakaswa, upo na kundi, chunga kondoo. Umetakaswa, upo na kundi, chunga kondoo. Ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani.
Ni wewe
Kuhani milele. Umetakaswa, upo na kundi, chunga kondoo. Umetakaswa, upo na kundi, chunga kondoo.
Wengine tubaki hapa hapo, tuende na wanakwaya.
Baraka sisi utupatie,
Kuhani mkuu,
kwa wema uliongoze kundi.
Chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni
Kwa kule mbele.
Alama na ishara ya Kristo.
Chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani.
Yesu Kristo. Milele amina. Mungu ni mwema Na kila wakati
kila wakati. Mungu ni mwema.
Mwashamu Baba Askofu Wilbrod Henry Kibozi, askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mheshimiwa sana Padri Mkumbata, Mheshimiwa sana Frate, Sister, halmashauri ya walei, parokia na vigango. Tumsifu Yesu Kristo tena.
Milele amina.
Baba Askofu, mbele yako ni waamini kutoka vigango vinne. Kwanza kutoka kigango hiki cha Uleling'ombe, lakini tunawaamini kutoka kigango cha Lengewa, tunawaamini kutoka kigango cha Matonya, tunawaamini kutoka kigango cha Igurui na Ugewa, walau vipo vitano. Hapo mbele yako hapa, kwanza moja katika kuendelea mashangilio na kuweza kufahamiana na kusalimiana, lakini kwa tendo kuu kubwa la kutoa sakramenti ya kipaimara katika kigango hiki. Lakini kabla ya kufanyika tendo hilo, tumeona ni vema tupite hapa kwa ajili uweze kujionea jitihada za wanakigango cha Uleling'ombe katika kujenga nyumba ya mapadri, ambapo jitihada zao zimeanza muda na zinaelekea kwenda kuzaa matunda vizuri. Lakini basi tumeona katika kuendelea kuwatia moyo, kuwatia nguvu, uweze kupita hapa kwa ajili ya kutoa baraka katika nyumba hii ambayo baadaye huenda itakuja kuwa nyumba ya makuhani siku za usoni, siku za mbeleni, na lakini pia kuweza kuzungumza na wana Uleling'ombe pamoja na wote, pamoja kwamba kanisani utapata nafasi kubwa zaidi, ila walau kuweza kusema chochote katika eneo hili. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu Baba Askofu, walau kwa neno na kwa baraka.
Uleling'ombe kamwene.
Kamwene.
Noge.
Twanofu.
Ele mnofu. Habari za asubuhi.
Salama.
Kristu
tumaini letu.
Jubilei 2025.
Mahujaji katika matumaini.
Kwa upendo wa Kristu.
Tutumikie na kuwajibika.
Mapendo Daima.
daima. Mapendo.
Ekaristi Takatifu. Jumuiya ndogo ndogo.
Moja katika Kristo.
Basi mko vizuri. Nataka kujua, nataka kuwapitisha katika salamu mbalimbali ili nijue kwanza kumbukumbu yenu ya matukio makubwa yaliyopita. Kwa mfano ule ya Ekaristi Takatifu ilikuwa ni jubilei ya miaka ya mwaka 2000. Sasa hivi tuko 2025. Kuona yeye miaka 25 tumefuta ya mwaka 2000, kumbe bado tunayo. Wale wenzetu mliozaliwa baada ya 2000 tulikuwa na salamu hiyo, Ekaristi Takatifu ishara ya umoja na kifungo cha mapendo. Kwa hiyo na nyinyi tunawaingiza taratibu. Nyinyi mtakuwa na jubilei 2025 mahujaji katika matumaini. Tukifika mwaka 2050 tutakuwa na salamu nyingine. Haitakuwa tena Ekaristi, haitakuwa jubilei 2025, itakuwa jubilei 2050, itakuwa na neno lake pale. Nimefurahi kwa moyo wangu wote kufika kwenu, na mimi nasema ni kufika nyumbani. Ninashukuru sana kwa nafasi yenu nzuri na kubwa, lakini kwa mapokezi mazuri sana. Mmetupokea kuanzia mbali kule, tumekuja pamoja nanyi mpaka tumefika hapa. Kati ya mambo mazuri na ya pekee sana Ninavyoona kuwa hiyo mbegu ya imani inavyokuwa ndani yenu, mbegu ya thamani, mbegu adimu sana ya imani. Na hiyo imani tunaiona wazi kabisa katika matendo yenu, na tendo mojawapo ni hili. Mimi sitaki kusema sana juu ya lile kanisa, nikijua tu kuwa mkono wa Ejidi ni mkubwa sana katika kanisa. Uongo kweli? Kweli. Lakini hapa nafikiri mkono wa Ejidi haupo. Hata kama ulikuwepo ulikuwa kidogo sana. Haupo kabisa, eh? Ni wa kweli. Mnaona jinsi ambavyo vitu vilivyo vizuri tukivifanya kwa mikono yetu wenyewe. Sasa hivi kwa kweli mnaridhihirishia Sinodi ya Afrika ya kutembea pamoja kwa kujenga kitu kizuri na cha thamani kama hiki. Hongereni sana na mjipigie makofi. Sasa huu ni mwanzo, tunatakiwa kufanya zaidi na zaidi. Najua kuwa hapa tumetumia miaka mingi kwa kadri jinsi ambavyo baba paroko ameongea hapa, nafikiri ni miaka ya kutosha. Lakini pia tunaweza tukafupisha miaka kwa kuangalia namna gani au mtindo gani tunaweza tukaufanya kwa kuweza kuhakikisha kuwa hapa tunamaliza. Na sehemu mijini kule watu wanasema kwa wale wana hela na nini, hapana, wana moyo mkubwa wa kujitolea, moyo ambao unafanana na wa kwenu, lakini labda njia sasa ya kufanya hivyo ndio hamjaijua. Hapo kwa mfano mnaweza mkaangalia kwa kazi inayofuata hapa ni nini? Kazi inayofuata hapa ni nini jamani wajenzi? Hapa ya haraka ni nini? Kupaua juu. Zinapigwa gharama za kupaua ni kiasi gani? Mnazigawa tu katika jumuiya na jumuiya inagawa katika familia. Niombe tu mnapogawa katika familia, angalieni kuna familia zingine kwa kweli zina mahangaiko, wagawieni kwa kadri jinsi ya uwezo wao. Lakini mkigawa katika hali hiyo, mnaangalia na jumuiya pia. Jumuiya zenye uwezo mnazipa zaidi, jumuiya za chini mnazipa kidogo. Mkifanya hivyo kwa umoja na upendo, mnamaliza kufunika. Mnakuja madirisha, mnakuja huku chini, hii nyumba itakamilika mapema sana. Lakini tukisema hivi kuwa tu kila Jumapili pale tunaweka kikapu cha kuweka, anayetaka kuweka anaweka, asiyetaka kuweka anakaa. Ile sadaka ya pili ile, hapa hatutoboi hapa. Au tutatoboa kwa miaka mingi. Itatufika jubilei ya 2050 tukiwa bado tuna ndoto tu ile ile ya nyumba ya padri. Nyumba ya padri. Ila tukimaliza sasa inatupa nguvu na sapoti kubwa. Kwa hiyo naomba sana kila mmoja wenu kuona thamani ya kuwa anatakiwa kuweka mkono wake katika nyumba hii. Ni nyumba ya kwetu na ni nyumba ambayo tunataka mchungaji aje akae hapa kwa karibu, atuchunge. Unajua mimi nawaheshimu na kuwathamini sana watu wanaojenga nyumba ya padri. Mimi nawaheshimu na kuwathamini sana kwa sababu hao wanamuita padri kwa mbali aje. Wanamuita padri kwa mbali awape neema, awape baraka. Maanake ni kama wanamuita Mungu awe karibu na wenyewe. Padri akilala hapa, lazima kila siku misa itafanyika hapa. Uongo au kweli? Kweli. Lakini kama atalala mbuga, anaweza kaambia hivi kuwa anakuja, akaja mmoja kule akawa na shida fulani kubwa zaidi kuliko ya misa huku, huko hawezi kuja. Lakini akilala hapa, hata akiitwa sehemu nyingine yeyote, lakini kwanza atawasalia misa hapa, atawashushia neema na baraka za kutoka kwa Mungu, ndio ataondoka ataenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mmewaza jambo zuri na la pekee sana, lakini hili jambo liwekeni katika matendo kwa haraka. Huyo padri muiteni aje hapa haraka, asichelewe. Na anayemuita kwa haraka ni ninyi wenyewe kwa kukamilisha hii nyumba. Sawa jamani? Sawa. Mimi sitaki kusema kuwa tutatangaza kwa namna yeyote kwa haraka hapa, lakini ninachosema ni kuwa hii nyumba ikikamilika, Padri Godfrey hapa anakuja likizo, si analala hapa? Akilala hapa kweli atashindwa kusali misa hapa? Tutamfukuza kwenye nyumba yetu. Yaani alale hapa alafu misa tena asisali hapa. Anakaa sasa kwa ajili ya nini? Si ndio? Tunamfukuza. Kwa amekuja na mambo yake, ni kweli nyumba yetu ipo, analala na sisi tunamhudumia hapa. Asubuhi anatushushia Yesu pale, Yesu anatubariki familia zetu zote, anaondoka. Anakuja padi mwingine naye anapita pita, anakuja analala hapa.
Hata paroko wetu anatoka kule Mbuga, ana mpango wa kutembelea kanda ya huku, anaamua kuweka kituo hapa, analala hapa, anatembelea vigango vyote vya hapa jirani huku kwa utulivu sana. Tutaendelea kukua zaidi kiroho na kwa imani. Kwa hiyo ombi langu mimi naomba jitahidini mkimbie, wapendwa wangu. Mmeshaonyesha nia nzuri na kubwa na ari ya kutosha katika jambo hili jema na zuri. Msiishie hapa wala msikate tamaa. Asiwepo yeyote wa kuwakatisheni tamaa, ila muwe sababu ya kila mmoja kumtia nguvu mwenzake na matumaini kuwa hapa tunatoka. Sawa wapendwa? Sawa. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na ninawaombeeni sana moyo wenu huo ili uzae matunda chanya katika nyumba hii. Ni nyumba nzuri na ya kisasa. Hii nyumba ikifanyiwa finishing hii, inawezekana hata sisi tutakimbia kule kwenye makelele tuje huku tutulie. Sasa kama nahitaji likizo ya mwezi mmoja, nikimbie kwa wazungu nikafanye nini wakati kuna hewa nzuri namna hii, upepo unapuliza kila kona? Nakaa hapa natulia mwezi mzima, asubuhi nakuja nasali hapo, narudi, nasali, narudi, siku zikiisha naondoka. Si inawezekana?
Inawezekana.
Sasa malizeni basi mtuite jamani, mtushawishi. Malizeni ili mtushawishi. Na kwa sababu kule kanisani kanisa itakuwa dogo, wengine watakuwa nje, nipende kuwashukuru kila mmoja wenu kwa namna mnavyo mnalisaidia kanisa. Niendelee kuwaomba, endeleeni kushikamana sana na viongozi wetu mbalimbali kuanzia ngazi ya jumuiya mpaka parokia. Tushirikiane nao, tuwape sapoti ya kutosha katika kutimiza majukumu mbalimbali ya kanisa. Na niombe tu pia hata viongozi. Unajua shida nyingine, watu wengine wakati mwingine wao wanarudi nyuma kutokana na shida za, yani wanapoona kuwa mahesabu yao ya pesa ni kama hayajatulia tulia hivi. Uongo kweli jamani? Sasa viongozi wangu, jitahidini kuwa hesabu zenu zitulie. Hesabu zitulie na matumizi yatulie, mwatangazie watu kote kuanzia ngazi ya jumuiya mpaka ngazi ya parokia. Tuna ugonjwa huo mkubwa, hatutaki kurudia makosa. Tunataka kutoka hapa kwenda mbele. Kwa hiyo tunaomba sana kuwa ripoti ziwe zinatolewa kwa watu, ziwatie moyo na hamasa ya kuendelea mbele. Pamoja na vyama vyote vya kitume pia wimbo ni huo huo, naomba sana. Lakini pia niseme wazi pia kuwa kama jimbo tuna kampeni ya uanzishwaji wa vyama vya kitume katika jimbo letu. Sasa kati ya vitu vya msingi ambavyo tunahimiza ni kwamba WAWATA, nyosheni mikono. WAWATA. Sasa na hilo ndio nataka niwaambie, vyama vya utume vya rika tuna UWAKA, tuna WAWATA, tuna VIWAWA na tuna nini? Utoto Mtakatifu. Hivi vyama vinne hakuna mtu mwenye ruhusa ya kuchagua eti mimi nachagua niingie au nisiingie. Lazima wote tuwepo. Yaani wewe ukiwa mtoto ni moja kwa moja wewe ni utoto mtakatifu, sawa? Ukiwa kijana usiseme mimi naimba kwaya bwana, mimi sio kiwawa, mimi mwana kwaya. Lazima kwenye viwawa lazima wewe ni nani? Ni kiwawa wewe. Ukiwa baba wewe ni lazima ni UWAKA. Usiseme mimi kwenye UWAKA huko siko mimi. Wewe lazima ni UWAKA. Kwa sababu wewe ni mwanaume Mkatoliki. Labda kama wewe sio mwanaume Mkatoliki. Lakini kama ni mwanaume tu, wewe ni mwanaume Mkatoliki. Yaani hatuna dhehebu la kuwaingiza watu kwenye au utamaduni wa ibada wa kuwaingiza watu kuwafanya hawa ndio tuwatambue kama wanaume wa Katoliki. Ila ni wote ni wanaume wa Katoliki. Si ndio jamani? Kuna mwanaume hapa ambaye sio Mkatoliki? Lakini nikisema UWAKA nyosheni mikono, atanyosha wawili au watatu. UWAKA mpo? Nyosheni mikono.
Hii sasa ndio UWAKA hii ambayo tunaitaka sisi. Na muitikie hivyo hivyo hata kwenye vikao, kwenye michango, kwenye nini, muitikie hivyo hivyo. Kwa sababu ujenzi wa kanisa linaanzia huko chini. Kuanzia vyama vya kitume, vyama vya urika, alafu ndio tunaenda kwenye majumuiya na nini, ndio tunajenga kanisa ambapo kanisa ngaji kimsingi hasa linaanzia katika familia. Kwa hiyo naomba jamani, kwenye hivi vyama ni hivyo hivi vinne hivi tusichague, ila vyote viwe vya kwetu. Sawa jamani? Sawa. Ili mradi tu wewe useme uko unaingia wapi. Wale viongozi wale, endeleeni kuandikisha upya watu. Yaani mnapotangaza manake wote. Na msiwe na vikao virefu sana, watu wanachoka. Unajua kama UWAKA bwana anakuja kanisani akati ameshaweka lita kadhaa pale. Sasa ukimweka masaa matatu kwenye kikao, ile kitu ile ya kupuliza ina nani ile? Anakuta wenzake wamemaliza, hata manzilili hamna. Sasa tujitahidi vikao vyetu pia viwe vifupi, yani viwe vina agenda fupi zinazoeleweka. Sawa jamani? Ila nawaomba wote tujiunge na hivi. Alafu kuna vyama vile vingine sasa vya sala kama Legio Maria, Utume wa Fatima, Rita wa Kasha, wa Francisco wa Sekulari, Bikira Maria, Mtakatifu Alois Gonzaga. Si vyama vingine vingi sana viko hapo. Hivyo tunachotakiwa ni kwamba wewe chagua kimoja viwili, unaenda navyo, unakwenda navyo. Kama hiyo kwaya nini, basi unachagua vile unavyoweza ndio unaenda navyo. Lakini nisisikie mtu anasema kwa mimi sio UWAKA eti naimba kwaya. Huko tumeshatoka Dodoma, hatupo huko. Wewe usiturudishe nyuma. Sawa jamani? Nategemea mabadiliko makubwa sana hapa. Makubwa sana. WAWATA mpo?
Tupo.
Nyosheni mikono WAWATA. Mnaifahamu tarehe 23 eh? Kuna nini tarehe 23? WAWATA. Eh? Hamjui? Mwenyekiti wa WAWATA Kigango hayupo? Haya, tarehe 23 mnatakiwa kwenda Bihawana kunyonyesha. Mlishawahi kwenda nyie? Uleling'ombe mliwahi kwenda? Tarehe 23 Bihawana WAWATA na michango yenu, au kama sasa tumebakia na wiki moja tu. Mmejipanga? Mtoe hiyo michango muipeleke kwa paroko, atatuambia kwa sisi kiasi gani. Awamu hii tunapiga kila kigango. Yaani kila kigango tumepokea nini katika kumtunza padri. Sasa hapa ndio mnajenga nyumba ya mapadi. Mapadi wenyewe ndio pale wanasoma kule. Alafu sasa nyie hamtaki kwenda kuwanyonyesha. Mnajenga nyumba aje akae nani hapa? Atakuja kukaa fisi labda. Wakina mama changamkeni hilo. Anzeni kwanza hilo. Mnapojenga nyumba pia mnahakikisha kuwa na ninyi wenyewe mnawajibika kule kwenda kuwalea wale wa seminari ili wawe kuwa mapadri. Sawa? Na UWAKA hivyo hivyo mwezi wa 3 tunaenda Miuji, si mnalielewaga hilo? UWAKA huwa tarehe 19 mwezi wa 3 kila mwaka. Mimi sikuwaona nyie wa Mbuga mwaka huu. Na Uleling'ombe ndo kabisa, kama Mbuga kule hakuna Uleling'ombe. Hamkufika. Naomba sana tuchangamke, hiyo hayo matukio hayo ni ya msingi sana kwetu. Baba paroko, hawa WAWATA hawa wafanye kitu hapa hapa, ukae nao hapa leo kabla tujaondoka hapa. Wafanye kitu kabla, hata kama watatoa baada ya tarehe 23, lakini tupate hiyo idadi yao tarehe 23. Tupigie hata simu kule, unipigie mimi niwaambie kule mwenyekiti wa WAWATA jimbo kuwa vigango vya Uleling'ombe alafu na wapi
Igulu, Matonya,
Igului, Matonya, Lengewa,
Lengewa, Lugewa.
Lugewa, hawa wametoa nini? Kila kigango nataka kujua kuwa mmechanga nini wakina mama. Tukianza hapo, wakina baba na nyie mnaanza mbio zenu mwezi wa 3 huko mbali.
Tuone kuwa kila na nyie kila kigango mmefanya nini. Na hiyo mnaanzia kuanzia ngazi za jumuiya ndogo ndogo. Sawa? Mnatoka mnakusanya kwenye jumuiya, mnaleta kwenye kigango, mnaunganisha hesabu ya kigango, mnaileta. Sawa wapendwa? Na mwe mnapokea basi matangazo kutoka kule jimboni. Pamoja na kuwa ni mbali, mimi nitawaambia sasa hivi viongozi wote waanze kuja huku, watembee vijijini huku. Wao wanaona kuwa mbona mimi nimefika, wao kwa nini wasifike? Sawa jamani? Nawashukuru sana kwa yote ambayo mnayafanya na kuyatendea kanisa.